Ndani ya dakika 45 kama kilivyozoea tunasema nenda rudi, ambizaneni, mechi msifanye ngumu. Na nilikwambia Singida watakufa ndani ya dakika 45. Maneno yangu kwa sadaka, nimekwambia watoto jinsi walivyoperform pale mazoezi wa Singida, pamoja na kwa Singida wazuri, lakini kwanza tutatumia ndani ya marashi ya karafuu ili kombe halitavuka kwenda Singida.
Mmefanikiwa bwana.
Kwa sababu jitihada wajada wamejitahidi na watoto walikuwa wameonesha. Baada ya kuingia nusu fainali wakaingia fainali, na mazoezi walikuwa kapewa na mwalimu na maelekezo walikuwa kapewa na mwalimu, wakaambiwa Hasguti nani nani Hasguti, Bashima, Jusa, ambizaneni, mwambie nenda weka yangu rudi, kama kile kisimbuzi changu sema Tiago Machano, ambizaneni, mechi msifanye ngumu hiyo.
Bashima.
Umeona mpira?
Mechi hajafanya ngumu, wameondoka na kombe. Kombe limebaki Zanzibar.
Na hilo ndio lilikuwa likuja, kwa sababu mara yote ili kombe limezoea kuvuka maji. Hawa tunatoka nusu fainali, watu wanaingia fainali, Yanga, Simba, Azam, Mtibwa, alafu wananyanyua kwapa. Kwa zamu yetu safari ya Wazanzibari tumejifurahia na tumefurahi, na Wazanzibari wameitikia wito, wametoka majumbani wamekuja kuishabikia timu yao ya Mlandege.
Bashima game hajaitia uzito.
Bashima hajatia uzito. Mlimwambia mie ambizaneni, Bashima chukua mpira, ukatizama mwenzako, tulia, unapofika kwenye goli tulia, umaliza mambo. Na mambo yamemalizika mapema. Si umeona wewe mwenyewe?
Nimeona mapema na leo ametuambia kwamba hajataka kurudia makosa.
Hakutaka kurudia makosa. Kwa hivyo kwa ufupi sasa hivi watu wamefarijika kiasi fulani. Kwa sababu siku zote safari hii tunakuta hapa kombe hilo linaenda zake. Na kama kwa ndege ama linaondoka Malindi, lakini safari hii mzigo umefika.
Siku nyingine inaondokaga na boti au ndege, lakini mara hii limebaki hapa hapa.
Ndege limebakia nyumbani.
Limepanda nini hapa lipoenda kwa Mlandege?
Hapa linaondoka kwa miguu hili. Hili linaondoka kwa miguu mpaka Mlandege.
Na Mdedea.
Si unajua hapo sasa hivi barabarani hapatoshi hapo. Washabiki watu wanakwenda zao mpaka Mlandege. Haliondoki kwa ndege, haliondoki kwa boti au la kagari. Hili linakwenda, kuna washabiki kwa miguu mpaka mtani kwa Mlandege.
Shughuli imeishia hapa.
Shughuli mzigo umefika.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.